Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Ni kukaribishe wewe fans wangu wa nguvu kabisa, ambaye siku zote tunakubali support yako sana na tunakupenda sana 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 kwa kuendelea kufuatilia DarLiveTrends. So bana, mwambie mwanao, mwambie rafiki yako, mwambie ndugu yako kwamba bana, DarLiveTrends ndo habari ya mjini now it's time. So unaweza kumwambia kwamba anaweza kusubscribe, lakini pia asisahau kuturn on notification ili awe wa kwanza kupata video zetu. Bana, tunajua kabisa mambo ni mengi sana sana, mambo yanayozungumziwa ni mengi sana kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Bwana, watu wengi wakiwa wanaongea vyao kutokana na situation ambayo iliweza kutokea way back, kutokana na Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna Oketch, ambapo watu wengi wamekuwa wakizani ama wakisema mambo mengi sana kutokana na relationship hiyo hapo, lakini relationship hiyo hapa bwana imeweza kuvunjika kama masiala, imeweza kuvunjika kama utani, na kila mmoja akisema kuna sababu nyingi ambazo ziliweza kupitia ama ziliweza kusababisha Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz aweze kuachana na Tanasha Donna Oketch kirahisi. Kwanza, moja ya factor ambazo Diamond Platnumz ambazo anaziconsider kwamba ni rahisi sana kwa yeye kama yeye kuachana na Tanasha Donna Oketch ni kile kitu ambacho kinadaiwa kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke mstaarabu sana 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 kupita yale maelezo, na unaambiwa kwamba mwanamke siku zote akiwa mstaarabu sana, mwanamke huweza kuchukulia poa na kuteki easy. Wanaume wamekuwa wakitaka wanawake ambao sio wastaarabu, wanawake ambao wanawasumbua sumbua na ndio huwa wanawataka. Lakini kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa meek, ameonekana kuwa mpole, ameonekana sio mtu wa kujibujibu, na hii ni sababu kubwa ambayo Diamond Platnumz ameweza kumchukulia sana poa Tanasha Donna Oketch na kuona labda Tanasha Donna Oketch kuna kitu ambacho analenga kwake, na ndio maana amekuwa mtulivu sana kwake, kitu ambacho kusema za ukweli kumbe si kweli. Maskini ya Mungu, Tanasha Donna Oketch mwenyewe ni kapole sana. Tanasha Donna Oketch mwenyewe kapo kama vile hakapo, kwa sababu kenyewe kamekuwa kakiamini kila mtu na kuamini kwamba yeye kama yeye angeweza kuishi kwa muda mrefu na Diamond Platnumz kama angeamua kuishi vile kwa upole. Lakini at the end of the day Diamond Platnumz hajaona yote yale, aliamua kumtupilia mbali Tanasha Donna Oketch na kumfungashia virago vyake na kisha kumrudisha kwao Kenya, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi walikuwa wakikilaani kitendo kile pale, na watu wengi wamekuwa hawajakipenda sana, kwa sababu ni watu ambao walitegemea safari ile ya mapenzi kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ingeweza kufika far away, ingeweza kufika mbali sana, na watu walitegemea kuona Tanasha Donna Oketch akiwa na mtoto wa pili, akiwa na mtoto wa tatu, akiwa na mtoto wa nne kupitia kwa Diamond Platnumz. Lakini ndoto za mashabiki siku zote sio ndoto za Mwenyezi Mungu, na ndio maana kitu kama kile pale kiliweza kutokea from nowhere, kiliweza kutokea tu sehemu ambayo haijatambulika kwamba kilitokea wapi, na ndio maana tukaona kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka katika mikono ile pale ya Diamond Platnumz. Bana, ndivyo inavyokuwaga mapenzi, yanakuwaga na mambo mengi sana ambayo wewe kama wewe hauwezi kuyakingia ama hauwezi kusema chochote pindi tu yakianza kuparanguka. So Tanasha Donna Oketch yaliweza kumtokea yale kwa sababu tunaweza tukasema labda ni Mwenyezi Mungu ndo alipanga tu ndo ile pale isiwepo, kwa sababu tunajua kabisa siku zote Mungu akiamua chake bana, lazima kutatokea figisu figisu za hapa na pale tu, limradi lilopangwa lisiwe. Lakini kila mmoja kusema za ukweli alipenda sana ile relationship yao, lakini tu mapungufu ya hapa na pale ndiyo ambayo yalisababisha Diamond na Tanasha Donna Oketch wasiweze kuwa pamoja. Lakini bana, mapungufu mengine ya Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz kwamba Tanasha Donna Oketch alionekana kwamba alikuwa sio mtu wa kiki. Yani Diamond Platnumz mwenyewe ni mtu wa kiki, lakini Tanasha Donna Oketch sio mtu wa kiki, na kitu hiko hapo kimeendelea kujidhihirisha mpaka sasa hivi. Tanasha Donna Oketch amekuwa hatoi kiki kwa Diamond Platnumz. Tumeona Zari the Boss Lady ni mtu wa kiki sana, ni mtu wa kurupushani, lakini kwa Tanasha Donna Oketch bana ni mtu ambaye kusema za ukweli amepoa sana, yani amepoa sana. Kwa hiyo sio mtu yule wa mavaibu, mtu wa makiki vile na vile. Kwa hiyo hicho hapo Pia ilikuwa sababu kubwa ya kuona kama vile mbona huyu mtu hana amsha amsha, na wakati Diamond Platnumz mwenyewe yeye ni mtu wa amsha amsha. Kwa hiyo kitu hicho hapo pia kilisababisha Diamond kuweza kumsepenza ama kuweza kumkataa Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya visababu vidogo vidogo kama hivyo hapo. Lakini ijulikane tu kwamba Tanasha Donna Oketch atabakia kuwa mwanamke bora, atabakia kuwa mwanamke ambaye alikuwa na hadhi kubwa sana na heshima kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wanawake ambao Diamond Platnumz amekuwa akiwataka yeye ni watu ambao wakijishetua, watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na mambo mengi mengi sana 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 sana, lakini watu wastaarabu Diamond Platnumz amekuwa hawapendi, kama vile tulivyoona Tanasha Donna Oketch ambavyo aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz. So sababu ni nyingi sana ambazo ameweza kuzitoa Diamond Platnumz. Hizo sababu zote ambazo nilikuwa nazisema ni watu wa karibu ya Diamond Platnumz ambao waliweza kufungukia sababu hizo hapo, lakini Diamond Platnumz mwenyewe kama Diamond Platnumz alishindwa kuweka wazi directly sababu ambazo yeye kama yeye waliweza kufikia mpaka wakaachana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tuliona katika kipindi cha Wasafi ile Good Morning aliweza kwenda pale, lakini aliweza kuhojiwa vitu vingi sana na Zembwela, ambapo alienda kwa ajili ya kutoa msaada kati ya zile nyumba 500 kitu kama hicho, 500 kama si 200, kwa ajili ya kuwasaidia wapangaji au makazi. Lakini at the end of the day tuliona kabisa aliweza kuulizwa kuhusiana na kitu gani ambacho kilitokea mpaka akaachana na Tanasha Donna Oketch, ambapo yeye alisema kwamba kusema za ukweli yeye kama yeye alipanga kabisa aweze kumwoa Tanasha Donna Oketch, lakini kuna vitu vilitokea ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wake. Bwana mtazamaji wangu, anasema kuna vitu vilitokea ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wake, lakini yeye alishindwa kuvitaja, na akasema bwana, inawezekana kusema za ukweli Mwenyezi Mungu tu hajapanga, lakini yeye kama yeye alishaamua kabisa kumuoa Tanasha Donna Oketch, na ndio maneno hayo ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuyasema. Lakini kila mtu akijiuliza kitu gani ambacho hicho Diamond Platnumz anashindwa kufunguka kwamba Tanasha Donna Oketch alishindwa kukifanya au aliweza kufanyiana na Tanasha Donna Oketch mpaka ikafikia hatua yeye kama yeye wakaweza kuachana. Ni swali zito sana lilikuwa kwake Diamond Platnumz na alishindwa kulijibu, na watu wengi wakisema kabisa sababu zitakuwa ni zile zile ambazo hazina vichwa wala miguu, na ndio maana ameshindwa kuzungumza. Lakini sababu ingekuwa kubwa, tunavyomjua Diamond Platnumz lazima angeweza kusema tu. Bwana, tuliona katika kipindi kile pia aliweza kupatana na Zari the Boss Lady, na alisema kwamba ameweza kuwasiliana naye na ataanza kumtumia matumizi. Bwana mtazamaji wangu, usisahau kuweka komenti yako hapo chini kutokana na issue hii hapa, lakini pia usisahau kusubscribe na kuchani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.